Kuna mgogoro mkubwa baina ya serikali na wakazi wa Ngorongoro na Loliondo ambao waliondolewa kwenye makazi yao ambayo wameishi tangu maisha yao ya hapa ulimwenguni yalipoanza. Kumekuwepo vile vile na malalamiko mengi, kwanza kwamba wakazi wale waliondolewa pale kwa nguvu na wengi wao hawakuridhia, lakini hata walipopelekwa kule bado huduma muhimu za kibinadamu hazipo na wanapata tabu zaidi, na kuna malalamiko na kuna maneno ya wazi ya kwamba wameondolewa, kwamba kuna wawekezaji wanataka kujenga hoteli pale Ngorongoro.
Kule Ngorongoro ambako kuna makazi ya uongozi wa wilaya ni Ngorongoro iliyopo kule Loliondo. Kwa hiyo hii wilaya ya Ngorongoro ina tarafa tatu. Ukienda ile tarafa ya Loliondo kule ndiko utakuta kuna msitu eneo la msitu ambao ulikuwa umehifadhiwa na serikali kwa mujibu wa sheria, ambao mwaka 1961 kulikuwa na kilomita za mraba pale Loliondo 4,000. Ndani ya zile kilomita 4,000 kulikuwa hakuna mtu, lakini wakazi wananchi wakaanza kuingia taratibu taratibu taratibu. Kufika miaka hii 2000 wananchi wale wakawa wamechukua eneo kubwa la Loliondo. Kwa serikali ikaenda kuzungumza na wale wananchi, kwa sababu ilikuwa inataka kuilinda Loliondo ambao ni chanzo cha maji si tu kwa wananchi wa eneo lile, lakini kimsingi ndio chanzo kikuu cha maji kwa mbuga kubwa ya Serengeti. Lakini pia ile ni njia, ni mapito ya wanyama wanaozunguka wakitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuzunguka na kumaliza mzunguko kwa mwaka mzima. Wanatoka Tanzania ambako wanatumia robo tatu ya mwaka na kwenda mpaka Kenya sehemu ndogo na kurudi. Kwa hiyo ni sehemu muhimu kwa hali ya hifadhi na ekolojia na maisha ya wanyama na maana yake pia na utalii na uchumi wa nchi.
Turudi kwenye hapa mlikowapeleka hawa ambao kwamba huduma muhimu za kijamii hazipatikani.
Ndio huduma zipo. Sasa hapa niseme hao wa Loliondo waliachiwa kilomita za mraba 2500, serikali ikabaki na 1500 ambazo ni pungufu ya nusu na kuita pori la Pololeti. Hawa wananchi wa Loliondo hakuna anayeondolewa. Wananchi wanaohitajika kuhama ni wa Ngorongoro, na ni kuhama kwa hiari ili wakapate huduma bora za kijamii.
Wao pale waliokuwepo waliwaambia ya kwamba hawapati huduma bora.
Pale waliopo pale kuna ukomo. Si kwamba walisema, lakini tunafahamu kwa sababu kuna masharti ya kuishi ndani ya eneo la Ngorongoro. Kwa mfano, huwezi kujenga nyumba ya kudumu, huwezi kuvuta umeme wa TANESCO, huwezi kujengewa barabara na wakala wa ujenzi wa barabara TARURA. Kuna huduma za maji ambazo ni za visima. Vile visima vinatumia generator ambazo wana Ngorongoro, mamlaka ya Ngorongoro ndio inayotoa mafuta ya kuendesha zile generator. Kuna zahanati na vituo vya afya na ipo hospitali pale, na vinatumia umeme wa sola kwa sababu hawezi kuvuta umeme wa kawaida, na huduma zingine zimebanwa na masharti ya uhifadhi. Kwa hiyo wananchi wale wanaishi katika maisha duni, ambapo watu wengine wanazungumza kwamba wanaishi katika maisha ya kitamaduni, lakini si kweli kwamba wanapenda kuishi maisha duni kiasi kile. Tuna ukomo wa sisi kama serikali kuwapa huduma za kijamii na hatuoni sababu kwa nini waendelee kupata shida. Sasa wale wananchi pale, wakati hifadhi ya Ngorongoro inaanzishwa 1959 walikuwa 8,000. 4,000 walikuwa pale Ngorongoro na 4,000 waliondolewa Serengeti ambako iliamriwa kwamba watu hawataishi. Ile ikawa ina sheria tofauti na Ngorongoro. Wakawa wananchi 8,000. Hawa wananchi 8,000 hivi leo wamefikia 115,000. Wakati ule walikuwa wamekaa katika eneo la kilomita za mraba 6.4. Leo wamekaa katika eneo la 3,700 kati ya 8,292 za Ngorongoro.
Na swala ambalo la kwamba kuna mwekezaji ambaye anataka kujenga hoteli Ngorongoro, ina ukweli gani?
Halina ukweli, na nieleze tu. Ngorongoro ina kilomita za mraba 8,292. Ni eneo kubwa sana. Ili ujenge hoteli unahitaji eneo dogo sana. Huwezi kuhitaji hata kilomita moja ya mraba. Ngorongoro bado ina eneo kubwa la watu kujenga hoteli wawekezaji. Eneo ambalo linadhibitiwa idadi ya hoteli, ni eneo linalozunguka bonde na linadhibitiwa kwa sababu za kitaalamu za uhifadhi, lakini maeneo mengine bado hoteli zinaweza kuzikajengwa, na si kweli kwamba ili mtu ajenge hoteli anahitaji kupewa kilomita za mraba 3700 ambazo wanakalia wananchi wetu wa jamii ya wafugaji. Si kweli.